Baada ya msanii wa muziki hapa nchini Tanzania Naywamitego kuweza kuachia ngoma yake ya Amkeni, sasa comment zikawa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini moja ya comment kubwa kabisa ni kutoka kwa mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena ndani ya Clouds FM. Huyu ni Mwijaku. Yeye Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo kuhusiana na Naywamitego kuweza kuachia wimbo huu. Mwijaku aliandika kama ifuatavyo: Naywamitego, nimesikiliza wimbo wako, naomba nikwambie kwa sasa umetangaza vita rasmi na mimi. Nilishasema atakayemchokonoa au kumdhihaki Dr. Samia atadili na mimi directly, atengwe. Kwenye hashtag aliweza kuandika hivyo Mwijaku. Sasa Naywamitego hakuweza kuvunja ukimya. Baadaye naye akaja kumjibu Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. Yeye Naywamitego aliweza kuandika kwa ufupi sana maneno yafuatayo: Mwijaku angekuwa mwanaume mwenzangu, ningekuwa na cha kumjibu juu ya posti yake ya jana juu ya wimbo wangu, lakini kwa sababu sio mwanaume mwenzangu nampuuzia, kwa sababu mwiko wangu mkubwa ni kubishana na mwanamke, tena mwanamke mwenye tabia za kichangudoa. Kwenye hashtag rais wa kitaa. Hii imezua taharuki kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, hasa mashabiki wa muziki ambao wamekuwa wakimfuatilia Naywamitego pamoja na mashabiki wa Mwijaku ambaye kwa sasa ni mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena ndani ya Clouds FM. Maneno yamekuwa ni mengi sana hapa na pale, yamekuwa yakiongelewa, lakini mpaka sasa hakuna ambaye ameweza kumjibu tena mwenzake kufuatia majibizano ambayo yametokea pande moja kila sehemu. Mwijaku hakuweza kuandika chochote kuhusiana na issue ya Naywamitego kuweza kumjibu haya, lakini pia Nay naye hakuweza kuendelea kuandika lolote lile ambalo linahusiana na Mwijaku, hasa baada ya kuweza kukomenti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi hapa ZTV Online tumekuwa tukikuletea. Kwa hiyo usikae mbali na mtandao wetu huu wa YouTube. Chini hapo usiache kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.